Jifunze mambo haya matatu katika kila siku iendayo kwa Mungu ungalipo hai. Jambo la kwanza, jifunze kunyamaza hata kama una uwezo wa kuongea, na wakiongea sana wewe kaa kimya. Jambo la pili, usihangaikie wala kutumia nguvu kumwaminisha ambaye hataki kuamini, bali upe nafasi ukweli usimame, maana siku zote ukweli unadumu zaidi kuliko uongo, na ukweli na uongo haviwezi kukaa pamoja hata siku moja. Lakini jambo la tatu na la mwisho, hakikisha furaha yako unailinda mwenyewe na unaimiliki mwenyewe, yaani usimpe mtu yeyote akushikie furaha yako, kwa sababu hata unaitaka kumpa furaha yako akutunzie, naye furaha yake haipo kwako, bali ipo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hakikisha kwamba furaha yako unailinda na kuitunza mwenyewe. Lakini la muhimu zaidi ambalo nataka kukushauri, usije kuupa moyo nafasi ya kujutia. Haijalishi unapitia mangapi, usiruhusu moyo kukata tamaa, maana mafanikio siku zote yamejificha kwenye maumivu ambayo ni makali mno, na saa zingine ni ngumu hata kwa moyo kuhimili.